Kweli hakuna kama Mungu wetu. Amen. Hakuna mwingine kama yeye. Hata kwenye dini zote duniani ambao watu mwenyewe wameumba dini yao na miungu yao. Hata miongoni mwa hawa miungu hakuna kama Mungu wetu. Mtu hawezi kuwaza au kuinvent Mungu aliye bora kuliko Mungu wetu. Amen. Hata ukijaribu kufanya Mungu, kutengeneza Mungu ambao ni bora kuliko ya Mungu wetu, hatuwezi. Amen. Yuko peke yake. Jana nilikuwa namwomba Mungu anipe neno kwa ajili yenu, kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya timu yetu, ambayo itakuwa kama mbegu ya kutuandaa sisi kwa ajili ya uamsho ya wiki ijayo. Bwana asifiwe. Kwa maombi yangu ni neno hili ya leo itaingia ndani yetu, itachokaa na itazaa matunda wiki ijayo, itatuandaa kwa ajili ya wiki ijayo kupokea yote ambayo Mungu anataka kufanya na kutupa wiki ijayo kwenye uamsho. Amen. Na Yesu alipoenda kumtembelea rafiki yake Lazaro, alikutana na dada zake wawili wa Lazaro kwenye Biblia. Jina lao ni Mariam na Martha. Mary and Martha. Na wote wawili hawa wanawake walijaribu kuingia katika uamsho kwa njia tofauti tofauti. Uamsho umefika ndani ya Yesu, si ndio? So uamsho ni nini? Uamsho ni uwepo wa Mungu kudhihirishwa miongoni mwetu na watu kubadilika kabisa na kuishi tofauti kwa sababu ya uwepo wake. Amen. Na hapo uwepo wa Mungu, Yesu mwenyewe amefika kwa nyumba ya Martha na Mariam. Na hawa wawili wamechukua njia tofauti tofauti kujitahidi kuingia katika uamsho. Amen. Martha alifanya nini? Martha alifanya nini? Alikimbia huku na huku, alienda jikoni, alikimbia dukani kununua soda nzuri kwa Yesu. Ameenda jikoni kupika pilau tamu sana, ameenda amechinja kuku sijui nini, amekimbia huku huku, ameanza kusafisha nyumba, ameosha miguu ya Yesu, si ndio? Pirika nyingi. Hiyo ni njia moja ambayo watu wanajaribu kumkaribia Yesu na kuingia katika uamsho. Lakini Mariam alichukua njia nyingine, si ndio? Alifanya nini? Yesu alipofika tu, amekaa pale, amemtazama macho yake, amemsikiliza, alipokea kutoka kwake. Alijua kwamba mwenye hitaji sio Yesu, lakini mwenye hitaji ni yeye. Anajua anahitaji kutumikiwa, sio Yesu. Mahali pale ni yeye, moyo wake unahitaji huduma. Mariam alikuja na njaa, alikuja na upendo, alikuja na moyo wa kujipumzisha katika uwepo wa Mungu. Amen. Ameelewa kwamba kitu kimoja tu, wakati Yesu anakuja, kitu kimoja tu ni muhimu, ni kuwa pamoja naye na kupokea yote kutoka kwake. Na Martha alipokuja kwa Mariam na alimwambia Yesu, Yesu mkemee Mariam kwa sababu huyu hanisaidii, angalia nina pilika nyingi sana hapa, najaribu kukutumikia vizuri na huyu Mariam hanisaidii, mkemee, mwambie aje anisaidie jikoni. Si ndio? Na Yesu alisema nini? There's one thing that matters. Kuna kitu kimoja tu ambao ni muhimu. Sijaangalia kwa Kiswahili hapo, nafikiria Kiingereza, lakini alisema hivi kwamba kuna jambo moja tu iliyo muhimu, na Mariam alichagua kile kitu kilicho muhimu zaidi. Amen. Kuna mambo mengi sana mazuri, mambo mengi sana mazuri ya kufanya kwa ajili ya Mungu, Kuna huduma nyingi sana tunaweza kupeleka kwa Mungu, lakini kuna jambo moja ambao yeye anatamani kuliko mambo yote nyingine. Na kuna jambo moja tu ambao itaridhisha nafsi yetu na itatubadilisha sisi. Amen. Ni kumkaribia, kuweka mizigo yetu mbele yake, kumsikiliza, kupokea kutoka kwake, kumtazama yeye uso kwa uso, ana kwa ana, macho kwa macho. Amen. Unajua tumeimba kwamba anayejibu kwa moto mwingine hakuna. Na kweli hakuna Mungu mwingine kama Mungu wetu. Lakini ukiangalia historia, watu walikuwa na miungu mengi katika historia. Kabla Musa hajaanza kuandika Biblia na hajaandika ile uumbaji kwamba Mungu namna alivyoumba, tayari mataifa yote walikuwa na miungu yao na walikuwa na historia yao ya uumbaji. Bwana asifiwe. Mmoja alikuwa na Mungu wake, mwingine Mungu wake, na wote walikuwa na story ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna story kubwa na imani kubwa ya uumbaji ambayo imeenea siku zile. Watu waliamini hivi. Waliamini miungu walikuwa wanafanya kazi nyingi duniani. Waliamini miungu walikuwa wanalima, wanavua, wanajenga, wanafanya kazi gumu hapa duniani. Na hiyo historia ya uumbaji kwa wapagano imesema hivi kwamba miungu walichoka kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Miungu walichoka hiyo kazi ngumu ya kulima na sijui nini. Kwa hiyo walipata wazo, tumuumbe mwanadamu. Kwa sababu gani? Ili wanadamu sasa wafanye kazi yetu ngumu, na sisi tu tutawala juu yao. Wao wanafanya kazi yetu, wanatupeleka hekaluni, wanapeleka matunda na chakula na nini, lakini hawa sasa wanakuwa kama watumwa wetu, wanafanya ile kazi ambayo sisi hatutaki kufanya. Na kama wanakosa kutuleta chakula na kukosa kutuleta sadaka, tutawapiga na ugonjwa na sijui umeme. Bwana Yesu asifiwe. Au tutazima mvua isinyeshe. Umefahamu? Wapagano siku zile waliamini kwamba Mungu ni hivyo, kwamba Mungu ameumba mwanadamu kwa ajili ya kuwa mtumwa na kwa ajili ya kufanya kazi ambao miungu hawakutaka kufanya. Lakini Mungu wetu ni tofauti sana sana. Ukisoma uumbaji katika Biblia unaona mpango wa Mungu ilikuwa tofauti sana. Amemuumba mwanadamu, amefanya kazi yote, alipanda bustani yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Ameandaa vitu vyote kwa ajili yao. Yeye kwa siku 6 alimtumikia mwanadamu kuandaa vitu vyote kwa ajili yake. Alafu siku ya mwisho alimuumba ili waingie katika siku ya Sabato pamoja, wakae pamoja, watembee pamoja, waongee pamoja, wajuane, wawe karibu wao kwa wao, halafu pamoja watawale duniani na wafanye kazi kwa pamoja. Kazi kwa Mungu ni furaha. Kazi sio jambo mbaya. Kazi kwa Mungu ni furaha, na ametuumba sisi ili ashirikishe furaha yake pamoja na sisi, tufanye kazi pamoja naye. Amen. Mungu wetu ni tofauti sana. Hawa wapagano na mataifa kipindi kile waliamini kwamba miungu waliumba wanadamu ili sasa miungu wachukua mizigo yao na waweke mizigo juu ya wanadamu. Nitamuumba bin wewe sasa, wewe utabeba mzigo wangu, mimi nitapumzika tu, wewe kila wiki unaleta sadaka kwangu. Lakini tunaona kitu gani kwenye Biblia? Tunaona Mungu tofauti kabisa.
Tunaona Mungu ambao anatoka kutoka mbinguni, anakuja duniani na anafanya nini? Anachukua msalaba wetu, na yeye anaamua, mimi nataka, nimekuja kwa kubeba mzigo wako na kubeba mzigo wako na kubeba mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa sana. Mungu wetu ni tofauti sana. Na nataka tusome mistari katika Mathayo 11. Mathayo 11. Na kusema kweli nilikusudia kufundisha jambo nyingine na kuhubiri jambo nyingine leo, lakini jana Mungu amegusa moyo wangu sana na ujumbe huu. Na nilihisi kwamba hii sio kwa ajili yangu tu, ni kwa wote. Kwa hapa tunafanya marudio. Hizi mistari tumewahi kusoma mara nyingi pamoja, lakini leo tutasoma pamoja tena. Mathayo 11:28 hadi 30. Mathayo 11:28 hadi 30. Neno inasema hivi: Njoni kwangu, njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole. Mimi ni nini? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hiyo ni Injili. Hiyo ni wito wa Injili. Una mizigo mengi, moyo wako ni mzito, umelemewa na mizigo, unataabika. Njoo kwangu, achilia mizigo yako kwangu, na mimi nitakupumzisha. Alafu pale kuna hatua hapa ambayo tutaangalia ambayo ameeleza, lakini nataka tuelewe jambo hili. Dunia mzima na shetani anataka sisi tuamini kwamba Mungu ametuumba na kumtumikia Mungu ni kwamba Mungu anaweka sasa mizigo juu yetu. Na ukija kwa shetani anataka sisi tuamini ukija kwa Mungu atazidi kuweka mizigo juu yako. Ataongeza mizigo, ataongeza sheria, ataongeza sijui wasiwasi yako. Atachukua kilicho mema kutoka kwako, labda atachukua pesa yako, atachukua ndoto zako, ataiba na atakupa mzigo badala mambo haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka sisi tumuone Mungu kwa namna hii. Lakini Mungu ni wetu, Mungu wetu ni yule aliyeacha mbingu, aliyeacha mbinguni, aliyekuja hapa kutumikia wanadamu, kuchukua mizigo yao, kuchukua msalaba wao, kuchukua maumivu yao, kuchukua ugonjwa wao, kuchukua hatia yao, kuchukua dhambi zao, kuchukua hofu yao, kuchukua kufeli kwao. Yesu alikuja kwa kufanya jambo hili kwa ajili yetu. Achukue mizigo yetu yote na abebe katika mgongo wake. Amen. Halafu atupe nira mpya, mzigo mpya ambao neno inasema ni laini. Haleluya. Lakini mimi nilichoona katika maisha yangu na katika watumishi wengi, tunapookoka tunaelewa jambo hili kwamba Yesu amekuja kuchukua dhambi zangu, amekuja kuchukua mizigo yangu, amekuja kuniweka huru, amekuja kunipa furaha, amekuja kunipa kila kitu kilicho mema, amekuja kuchukua maisha yangu ya zamani ya kale na kila kitu kilichobaya, amekuja kuchukua ugonjwa yangu. Wakati tunakuja kwa Yesu tunasikia habari hiyo na tunasema ndio, tunataka, tunaokoka, chukua maisha yangu Yesu na mizigo yangu.
Nakutaka. Lakini hasa watumishi mara nyingi tunasahau kwamba hiyo wito, hiyo ujumbe sio tu kwa watu ambao wamekwama katika dunia ambao wanahitaji wokovu. Hiyo ni ujumbe ya kila siku kwa ajili yetu sisi. Haijalishi kama umeokoka jana au miaka 80 kabla ya leo. Hiyo ujumbe ni mpya kila siku. Na jamani, nani amewahi kuona kwamba siku moja unajisalimisha mbele ya Yesu, unampa mzigo yote, lakini kesho yake unakuta tena umeanza kubeba mizigo yako? Nani amewahi kuhisi hivyo? Labda niko peke yangu, lakini nafikiri sio mimi tu. Amen. Tena na tena na tena. Hiyo ni kazi yetu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako kubwa ni kubeba mzigo hatua moja na kupiga magoti mbele ya Yesu. Chukua. Amen. Kazi yetu inaanza hapo. Inaanza kwa kumkabidhi yeye mizigo yetu. Na hiyo ni hatua muhimu, lazima tufanye hivi. Ukitaka kuingia katika uamsho, ukitaka kuingia katika furaha ya Bwana, ukitaka kuingia katika raha yake, hatua ya kwanza ni hiyo. Lazima uweke mizigo yote chini kuachilia miguuni pa Yesu. Amen. Chochote unachokibeba siku ya leo, wito huo huo ni kwa ajili yako. Mpeleke kwa Yesu, atakupumzisha leo hii. Je, una maumivu? Je, moyo wako ni mzito? Je, umechoka? Je, umesalitiwa? Najua hapa kwenye timu yetu kuna jana kuna mwanafunzi mmoja amesaliti timu yetu moja. Ameiba vitu, ameenda amewaripoti kwa sheha, ameanza kulalamika na kusababisha matatizo. Jana imetokea hivi. Najua kuna watu leo wanabeba mzigo ya kusalitiwa na mtu. Au labda una mzigo mwingine. Labda kuna lengo fulani ulikuwa nayo na imeshindikana. Unajua mwaka huu nilikuwa na malengo mengi ambayo yameshindikana. Na imekuwa kama hata mzigo kwangu kidogo, kama najisikia kama mbona najaribu hii inafeli, najaribu hii inafeli, najaribu hii haendi vile nilivyotamani. Labda hiyo ni mzigo wako kwamba ulikuwa na maono na umejisikia inaenda vizuri alafu imefeli. Labda kuna rafiki yako amekukatisha tamaa. Labda wewe mwenyewe umechoka tu. Labda kuna mtu amekuumiza na bado haujamsamehe na unabeba bado hiyo mzigo ya kutosamehe. Labda ni wewe umemkosea mwenzako na unajua kwamba yeye anauma kwa sababu ya kile ulichokifanya, na unabeba mzigo wa hatia, unabeba mzigo wa aibu, na haukuwa tayari bado kukiri na kuweka chini. Sijui mzigo gani unaibeba, lakini mzigo hawa ni zile mzigo ambao itatuzuia sisi kama tunaamua kubeba mwenyewe, inatuzuia sisi tupokee kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kama mikono yako imejaa mizigo, halafu mtu anajaribu kukupa kitu, utapokeaje? Asante. Amen. Tuna mikono miwili tu. Moyo wetu haina nafasi kwa mambo mengi, sawa? Sijui nyinyi, labda nyinyi ni warevu sana. Akili yangu haina nafasi kwa mambo mengi sana. Siwezi kuzingatia mambo mengi sana. Siwezi kuzingatia hii na hii na hii na hii na hii. Amen. There is only one thing that matters. Kuna kitu kimoja kilicho muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijui mzigo gani umebeba leo. Lakini najua kitu kimoja.
Kama unakosa furaha au amani au upendo, kama unakosa furaha tele, maana yake kuna mzigo fulani, hata kama ni mzigo ndogo ambao bado unabeba. Na Yesu yuko pale, amekuja kukutembelea kama alivyomtembelea Mariamu na Martha. Yuko pale, uamsho upo. Na wiki ijayo tutakuwa pamoja hasa kumpa Mungu nafasi, Roho Mtakatifu nafasi mkubwa. Tunaweka mambo mengi pembeni kwa ajili ya kumpa nafasi kubwa. Hata kuwepo na yupo hata leo. Swali ni je, tunataka kuendelea kubeba vitu hivi, mawazo yetu na sijui nini, au tuko tayari kuiweka chini ili tuwe na nafasi kumpokea nira yake na maneno yake? Lakini nataka kusema pia jambo hili Mungu anaipenda sana wakati tunampa mizigo yetu. Amen. Hiyo ni jambo ambalo wewe unaweza tu kufanya hapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. So siku itakuja kwamba Mungu atafuta machozi yote, si ndio? Mbinguni utampa mizigo gani? Mbinguni utawezaje kumsifu na kumwabudu yeye na kuweka mizigo yako chini ya miguu yake kama tayari uko pale? Hiyo ni fursa ya sasa hivi tu. Ni fursa ya dunia hii kumwabudu Mungu na kumwamini yeye, kusema Bwana, kuna mambo haya nayabeba, lakini mimi nitakuamini na mambo haya, nazikabidhi kwako. Hiyo ni sifa na imani ya kipekee ambayo ni hapa duniani tu tunaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia inagusa sana moyo wa Mungu. Hiyo ni kusudi yake. Alikuja duniani kwa sababu alitaka kuchukua mizigo yetu. Yeye moyo wake umeumia kuona watoto wake wanahangaika, wanataabika, wanalemewa na mizigo. Alikuja alisema, nataka yote. Nipe mimi. Nipe mimi. Tubadilishane, nitachukua mizigo yako, nitakupa mizigo yangu ambayo ni laini na furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hatua chache ambazo tutaangalia hapa. Tutaangalia hatua nne. Ni kama mtiririko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kwanza alisema, njoni kwangu ninyi mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hatua ya kwanza ni kutambua kwamba una mizigo na kumpa Yesu, kuiachilia kwa Yesu na kumruhusu Yesu akupumzishe. Umefahamu? Mungu anapokuja, unapoomba, unapomtafuta Mungu, Mungu anakuja, lengo lake ni kukupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kupumzisha moyo wako, nafsi yako, kukupa raha. Hatua ya kwanza ni hiyo, kumwachilia mizigo yako kwa Yesu. Sijui kitu gani umekibeba, lakini tusifiche kwa Mungu. Watu wengi wanataka kuificha kwa Mungu. Wanasema, lazima kwanza nitatue mzigo huu, lazima kwanza nitatue mzigo huu, lazima kwanza nitatue shida hiyo, halafu nikishamaliza na mambo haya yote, basi nitakuja kwa Yesu. Lakini anasema yeye, anasema njoo kwa mambo yote. Nakutaka sasa hivi, nakutamani sasa hivi. Amen. Nani amewahi kwa dunia hii, kwa sababu dunia hii watu hawana upendo kama Mungu. Nani amewahi kubeba mizigo, una mawazo, sijui, una matatizo yako, labda unakosa kitu, halafu unaenda kumshirikisha rafiki yako au wazazi wako, sijui, na wao wanasema, basi nina matatizo yangu ya kutosha, acha, acha, sitaki kukusikiliza. Imewahi kutokea? Au unashirikisha shida yako kwa mtu na anasema, Kwa sababu yeye ana mizigo yake na hawezi kubeba mizigo yako pia. Hii inaweza kutufundisha hata kama watoto kwamba hatuwezi kuemewa kwa Mungu. Tunafikiri kama vile wazazi wetu au marafiki zetu au walimu wetu walivyotupokea wakati tulikuwa na matatizo. Tunaanza kufikiri kama Mungu pia yuko hivi. Lakini sivyo. Mungu anasema nakutaka sasa hivi kwa mizigo yako yote, kwa matatizo yako yote, njoo sasa. Usisubiri. Niamini mimi na mizigo yako.
Niamini mimi na wasiwasi yako. Anataka imani yetu tuikabidhi yake. Amen. Hatua ya pili, baada ya kuweka chini ya miguu yake kama Mariamu alivyofanya, sasa anatupumzisha, tunakaa kwa miguuni pake. Hatua ya pili ni nini? Kumwabudu yeye. Sasa tunaenda pale sasa, tukiweka mizigo pembeni, tuna uwezo sasa kumwabudu yeye. Ni ngumu sana kumwabudu yeye katika roho na ukweli wakati tunawaza vitu vingine, si ndio? So wewe unaweza kuangalia tu kitu kimoja. Kuna kitu kimoja tu ambayo inaweza kutawala mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni uzuri wake, utakatifu wake na nafsi yake, au ni mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaweka mizigo yetu chini, sasa tunapata uhuru kumwabudu yeye kwa kweli. Amen. Na Yesu si alisema hivi, alisema njoni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hatua ya kwanza tunakuja kwake na anatupumzisha. Hatua ya pili, sasa jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana yake nini? Ukishaweka mizigo chini, unaweza kujifunza kutoka kwangu, unaweza kuona mimi ni jinsi nilivyo, utaona upole wangu, utaona unyenyekevu wangu, utaona upendo wangu. Wakati tunaabudu bila mizigo, tunaweza kuabudu Mungu ni kutazama nafsi yake na kumwona jinsi alivyo na kutamka kwamba wewe ni takatifu, wewe ni upendo, wewe ni baba yangu, wewe ni, wewe ni, wewe ni. Kuabudu ni kumtazama yeye na kupokea ufunuo kuhusu yeye ni nani na kurudisha maneno haya kwake na kuminua kwa sababu ya jambo hili. Amen. Hatua ya tatu sasa, tukishamuona yeye, tukishaanza kumuona yeye na kumwabudu yeye, hiyo kuabudu itabadilika baada ya muda, inabadilika kuwa shukrani. Sasa unajisikia nyepesi na unaanza kumshukuru yeye kwamba asante Mungu, jambo hili inanishinda sana, lakini wewe ni Mungu na wewe unaweza. Nakushukuru kwamba wewe unafanya kazi hata wakati mimi niko hapa naomba tu na napumzika katika uwepo wako. Wewe una uwezo kutatua matatizo hayo. Wewe ni mfalme. Unaanza kumshukuru sasa, asante kwamba umenipenda, asante kwamba wakati nilikuwa nimechafuka umenipokea hata leo. Amen. Asante kwamba wewe unanisamehe zaidi ya mara 70 mara 7. Tena na tena na tena. Naweza kuja kwako, unachukua mzigo wangu. Asante kwamba wewe umechukua hatia yangu, umechukua maumivu yangu. Amen. Hatua ya kwanza sasa tunaingia katika shukrani. Hatua ya nne sasa, ukishaweka mzigo wako chini, ukishamwabudu yeye na ukishajaa na shukrani, sasa unafika kwenye hatua ya nne ambao kwa sababu umeweka mizigo yako chini, kwa sababu umemwona yeye na unamshukuru yeye, sasa umejaa shukrani. Sasa una uwezo kuwa mwaminifu na kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ngumu sana kuwa mwaminifu na kumtii yeye wakati tumelemewa na mizigo. Lakini tukishapumzishwa, haimaanishi kwamba hatuna kazi, tuna kazi. Yesu anatupa nira, anatupa mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaumbwa tu kulala na kula hewa. Amen. Tumeumbwa kutawala, tumeumbwa kutembea na Mungu, tumeumbwa kumaliza kazi yake hapa duniani. Amen. Lakini hiyo sio mzigo, sio mzigo ngumu, ni laini. Ni kuingia katika nira pamoja naye. Na yeye sasa, kama tumeshaweka mizigo yetu chini, yeye anatupa nguvu ya kuwa waaminifu katika kile ambacho ametukabidhi, katika kile ambacho ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishamwabudu yeye, unapomwabudu yeye unamwambia Mungu, wewe ni Mungu, mimi siye. Wewe ni mfalme, mimi si mfalme. Wewe ni mwenye utukufu wote, mimi ni binadamu. Hiyo ni kuabudu. Unamwambia yeye jinsi alivyo. Hiyo ufunuo sasa inakusaidia ubebe mizigo yako au mizigo yake ambayo amekupa kwa nyepesi. Kwa sababu wewe sio Mungu, sio jukumu lako kusababisha matokeo. Jukumu lako tu ni kuwa mwaminifu na kutii. Amen. Si Biblia inasema hivi kwamba moja anapanda, mwingine anatia maji, lakini nani? Mungu anakuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu ya matokeo ya kazi yako ni ya nani? Ni ya Mungu. Jukumu lako ni nini? Kumwabudu yeye, kumshukuru yeye, kuweka mizigo yako chini na kuwa mwaminifu, kusimama na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana unamtii na matokeo hayapo. Hamna shida. Umemtii, umekuwa mwaminifu, basi umefanya kazi yako. Achilia kwa Mungu matokeo. Amen. Unajua nira ni nini? Nani anavaa nira? Ng'ombe, asante. Oh, ng'ombe. Ng'ombe anavaa nira. Sasa ng'ombe, ni kazi ya ng'ombe kuhakikisha kwamba wanapata mavuno mazuri mwaka ule. Ng'ombe anawaza sana kwamba oh, hapa tutapata mavuno ya kutosha kulisha familia. Hapana. Ng'ombe kazi yake nini? Kumsikiliza Bwana na kuenda pale anaposema uende, kuongozwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sisi tunajaribu kufanya kazi ya Mungu, tunajaribu kuelewa kila kitu, tunajaribu kucontrol kila kitu, tunajaribu kusababisha na kuhakikisha kwamba matokeo ni vile tunavyotaka. Lakini nakwambia wewe kama mtu ana nguvu nyingi, kama mtu ana nguvu nyingi sana, labda anaweza kujitawala. Lakini kumtawala mtu mwingine, kumsababisha mtu mwingine afanye kitu fulani, kusababisha future iwe kitu fulani, kutawala ndoto zako za mbele, nani anaweza? Kama una nguvu mkubwa sana, labda utaweza kujitawala mwenyewe na kujisababisha uamke kwa wakati na uende pale unapotaka kwenda na ufanye mazoezi na ukamilishe kazi. Kama una nguvu kubwa, unaweza kujitawala. Lakini wangapi wanakosa hata kujitawala, lakini wanajaribu kutawala wengine, wanajaribu kusababisha matokeo yote, na wanaumiza kichwa kwa sababu mwingine hafanyi vile walivyotarajia atafanya. Amen. Lakini Mungu anaangalia nini? Siku ya mwisho Mungu atasema nini? Siku ya mwisho tunataka kusikia nini kutoka kwa Bwana? Umefanya vyema. Nani? Mtumishi mwema, mwaminifu. Amen. Kwa Mungu anaangalia nini? Je, umemtii na umekuwa mwaminifu? Ulikuwa mwaminifu? Ulikuwa mwaminifu kufanya vile Mungu alivyofanya, haijalishi wengine wanasema nini. Ulikuwa mwaminifu wakati mwingine amekukosea. Je, dhambi ya mwingine imesababisha wewe pia uingie katika dhambi? Au umesimama, umekuwa mwaminifu? Je, maneno mabaya ya mtu mwingine imekusababisha wewe pia uende useme maneno mabaya kuhusu yule mtu? Je, maumivu ambayo mwingine amekusababisha imekusababisha wewe pia umuumize mwingine au umuumize yule mtu? Je, kujaribu kumtii Mungu katika wito wake na kufeli imekusababisha wewe ukate tamaa na urudi nyuma? Au umekuwa mwaminifu, umesema hapana, nitabaki hapa hapa. Labda nimefeli mara tatu, lakini Mungu alisema, kwa hiyo nitaendelea. Amen. Mungu anaangalia jambo hili. Umeweza kusimama na kuwa mwaminifu au sio? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anachokiangalia, kwa sababu wito wetu ni kutembea naye. Yesu anasema nini? Kae ndani yangu. Yeye anaangalia nini? Kama kuna ungurumo na mambo mabaya yanatokea kwenye maisha yako, au ugonjwa na sijui nini, je, umebaki pamoja na mimi? Umebaki karibu na mimi? Au imekusababisha wewe moyo wako uende mbali na mimi? Anaangalia jambo hili.
Na tukiweza kusimama na kuwa waaminifu katika mambo haya, jamani, siku ile tutasikia sauti yake kusema, hongera, karibu mtumishi wangu mwema na mwaminifu. Kweli umekuwa mwaminifu. So yule mwingine amekukosea, lakini wewe haujamkosea tena, ulimsamehe. Sababu mambo mengi umepitia ugonjwa mbaya sana na sijui, lakini haujakata tamaa na kuniacha mimi. Umeendelea. Kwa sababu wazazi wako sijui walifanya hivi, wamekuacha, lakini wewe umekuwa mwaminifu kwa familia yako. Amen. Anaangalia hivi, umekuwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu. Na mimi huwa nahitaji kujikumbusha jambo hili, na hata jana Mungu alikuwa ananikumbusha, Beni, kazi yako ni uwe mwaminifu. Kazi yako ni kuwa mwaminifu. Lakini huwezi kuwa mwaminifu wakati unajaribu kufanya kazi ya mwingine, wakati unajaribu kubeba mizigo ambayo sio ya kwako, wakati unajaribu kufanya kazi ya Mungu. Haimaanishi kwamba kufanya kazi ya Mungu, maana yake kufanya kazi au jukumu ambao ni ya Mungu, kukuza vitu. Kazi yako ni kupanda au kumwagilia. Kazi yako kuwa ni mwaminifu. Usijaribu kuchukua nafasi ya Mungu na kujaribu kufanya kile ambacho ni majukumu yake. Amen. Kama unabeba mizigo haya, mizigo haya yanakusababisha wewe usiwe na shukrani na usiwe na kuabudu, na inakusababisha wewe usiweze kuwa mwaminifu katika kazi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa jambo hizi? Hatua nne, hatua nne. Na hizi hatua tunaona pale Yesu alisema njoni kwangu nitakupumzisha. Hatua ya kwanza ni kuweka mizigo yetu na kumruhusu Yesu atupumzishe. Halafu alisema mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo na utapata raha. Maana yake tutamwabudu yeye, tutamwona yeye jinsi alivyo. Halafu hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa kumshukuru yeye. Utapata raha nafsini. Mtu mwenye raha ni mtu mwenye shukrani. Sawa? Unamshukuru yeye, hatua ya tatu. Halafu hatua ya nne, mstari wa 30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hiyo ni hatua ya mwisho sasa. Unapata motisha tena, unapata nguvu tena kurudi katika majukumu yako. Kwa sababu unaanza kuhisi kwamba kumbe nira ya Mungu ni rahisi. Ni laini na mzigo wake ni rahisi, ni mwepesi. Unapata nguvu tena kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu katika kazi ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli hapa duniani hakuna chochote kilicho kwa uhakika. Amen. Tusiweke tumaini letu sana katika dunia hii. Lakini tuwe tunaangalia siku ya mwisho, tuwe tunaangalia hazina yetu na urithi wetu ya mbele ambacho haiharibiki. Tuwe waaminifu, tuangalie siku ile kama tutasikia nini kutoka kwa Mungu. Amen. Na tusiruhusu vitu vya dunia hii ambayo yanabadilika badilika, ambayo ipo siku moja alafu siku nyingine inatoweka, ambayo inaweza kuharibika na kuibiwa. Tusivutiwe sana na mambo haya. Tusiweke furaha yetu na mawazo yetu yote hapo, kwa sababu itatusababisha tukate tamaa. Tumtazame yeye, mwanzilishi na mkamiliaji wa imani yetu. Amen. Aliyetutangulia katika patakatifu na patakatifu. Mtazame yeye kama Mariamu alisahau majukumu yake yote. Alisahau mapirika. Alimtazama tu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi ni ya kwetu. Amen. Ushindi ni hakika. Ni hakika kwako. Huwezi kufeli. Kama haukati tamaa na haurudi nyuma, kama unabaki tu na Yesu, uhakika ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Labda si kesho, labda si baada ya mwaka, lakini uhakika ni unashinda juu ya dunia. Imani yako utashinda dunia. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuiharibu jambo hili. Amen. Kwa hiyo sasa nasema kama unakosa furaha, kama unakosa amani, kama unakosa upendo kwa mwingine, ni kwa sababu umebeba mizigo.
Ni kwa sababu unabeba mizigo. Usiendelee kubeba mizigo, weka chini, mpe Yesu, mkabidhi kwake. Mwamini Mungu kwamba yeye ana uwezo. Mwamini Mungu kwamba Mungu ni kubwa kuliko matatizo yako. Mungu ni kubwa kuliko mizigo yako. Mungu ana nguvu ya kutosha kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwabudu yeye kwa moyo wote na endelea kuwa mwaminifu katika neno ambalo amekupa. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu ametuweka huru, basi tubaki kuwa huru. Mungu ametuweka huru kwa ajili ya kuwa huru, sio kwa ajili ya kurudi tena katika utumwa. Yesu hakuja wakati uliokoka kuchukua mizigo yako yote ili sasa baadaye akurudishe yote, na baada ya miaka 5 sasa umekomaa, sasa ubebe mizigo yako yote. Hamna. Amekuweka huru kutoka mizigo ili sasa wewe utembee katika uhuru kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo tufanyaje leo? Usiruhusu shetani ashinde leo. Shetani anataka wewe usimwamini Mungu na mizigo yako. Yeye anataka wewe uendelee kubeba mizigo yako, kuendelea kubeba hatia yako, hofu yako, kukata tamaa kwako, maumivu yako, kutosamehe kwako. Yeye anataka uendelee kubeba mambo haya yote. Lakini leo tusishindwe na shetani. Tusamehe, tukiri kwa wenzetu kama tumekosa, tumwamini Mungu, tukemee hofu. Hofu hauna nafasi hapa. Hofu ni mzigo wa shetani, sawa? Mwenye hofu ni shetani. Shetani peke yake ataharibika na hana tumaini lolote. Na shetani hataki kubeba hofu yake. Hiyo ni mzigo wake. Anataka kuweka hiyo mzigo juu yako. Uikemee hofu. Sema hapana. Hiyo hofu ni ya kwako shetani, ubaki nayo. Sitabeba. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mwisho utii. Kama amesema kitu, rudi kwake, weka mizigo mpaka anakurejesha, anakupa nguvu na unaanza, mtazamo wako inabadilika. Utaanza kuona huduma yako sio kama mzigo ngumu, utaanza kuona huduma yako kama mzigo rahisi, na utakuwa na furaha tena kuifanya. Amen. Na hiyo ni huduma yetu sasa. Yesu alisema vile vile mimi nilivyotuma kutoka kwa Mungu, mimi pia ninawatuma nyinyi kufanya kazi ile ile. Kazi yake ilikuwa kuchukua mizigo ya watu, kuchukua mizigo ya watu na kuwapumzisha na kuwapa nguvu ya kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii imekuwa kazi yetu pia, na sisi hapa ni watumishi wote. Lakini kama unabeba mzigo wako, utasaidiaje mwingine? Utawezaje kumsaidia mwingine? Itakuwa ngumu sana. Lakini pia wakati nyingine sisi tunajaribu kama watumishi kubeba mizigo ya wenzetu. Lakini tena usibebe mzigo ya mwenzako. Kama Binwell ana mzigo, usibebe kwa muda mrefu. Chukua hiyo mzigo pamoja naye, nendeni kwa Yesu, na kwa pamoja tuweke kwa miguu ya Yesu. Kwa sababu mzigo wa mwingine kama unaibeba sana pia inaweza kukuchosha. Labda muda wako ni kuacha kubeba mizigo ya mama au mizigo ya ndugu yako ambayo inakuchosha. Hata mzigo hizi tukabidhi kwa Mungu na tumsaidie yule mtu aweke mizigo yake kwa miguu ya Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo nataka tumjibu Mungu sasa. Ujumbe wangu ilikuwa hivyo tu. Na kweli jana nilianza kuandaa mafundisho nyingine, lakini sikujisikia vizuri. Nilikuwa nakosa amani kidogo. Na unajua niliweka kalamu chini, niliacha, nilikaa tu chini kwa Mungu na nilisema sasa nitawezaje kesho kufundisha wakati mimi najisikia kama nina mizigo. Na jana kama zaidi ya lisali moja nilianza sasa, muda mrefu sijalia, lakini Machozi yameanza kutoka. Nilianza kulia kwa Mungu kwamba ndio kuna mzigo huu sasa nikakupa wewe pia. Kuna mzigo huu nimeibeba sasa namsamehe huyu mtu. Kuna mzigo huu, chukua hii pia. Na ameanza kunikumbusha na kufundisha mambo haya yote. Mimi sikuandika mambo haya kama mafundisho, sawa? Sikukaa chini kuandika mafundisho. Mungu alivyokuwa ananihudumia jambo hili niliandika chini. Sasa nashirikisha tu na nyinyi. Kwa sababu maombi yangu ilikuwa Mungu pia aniandaa kwa ajili ya uamsho. Nataka sana kuenda kwa kiwango kingine. Nataka sana kujaa zaidi na Mungu. Nataka sana kumwona yeye zaidi jinsi alivyo. Nataka zaidi kutembea katika nguvu yake na furaha yake na upendo wake. Na maombi yangu ilikuwa Mungu uandae moyo wangu kwa ajili ya jambo hili. Na amenihudumia jambo hili jana. Na kweli nimeanza kujisikia jambo tofauti sana. Furaha imerudi, nimeanza kujisikia tu kumwabudu Mungu. Shukrani imeanza kutiririka na nimeanza kujisikia tena okay, naweza kuendelea, naweza kuendelea, naweza kuwa mwaminifu kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Amen. Lakini baada ya masaa 6 usiku tena nilianza kujisikia mzigo. So hiyo ni mazoezi kubwa kwangu, ni ngumu. Usiku ule tena nilianza kujisikia nimechoka. Na ilikuwa tayari tunalala saa 4. Nilisema siwezi kulala na mizigo haya. Nimerudi tena katika maombi mpaka saa 5. Mungu chukua tena, chukua tena, chukua tena. Na leo asubuhi tena, Mungu chukua tena, chukua tena, chukua tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shida ya binadamu. Tunataka sana kubeba mizigo ambao Yesu anaomba kuchukua kutoka kwetu. Ndio maana dunia imejaa na watu ambao wana hasira, wanakosa amani. Dunia imejaa na watu ambao hawapendi kazi yao, wanalalamika. Kwa sababu gani? Wanabeba mizigo ambayo sio ya kwao. Na Yesu anasema njoni kwangu, nitawapumzisha, nitawapumzisha, nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubeba mizigo pia inaweza kuwa chanzo ya kusababisha sisi kutenda dhambi. Okay. Mtu ambaye amejaa roho na furaha na shukrani hawazi dhambi, hafikiri dhambi. Si ndio? Mtu ambaye anabeba mizigo na amechoka, shetani anaweza sasa kumkwaza yule mtu. Amen. Amen. Ombi langu ni leo, mimi najua kwa uhakika Yesu yuko tayari kurejesha furaha ya kila mtu hapa. Yuko tayari kurejesha nguvu yetu 100%. Yuko tayari leo hii kutupa upendo tena mkubwa sana kwa watu. Swali sasa ni je, wewe uko tayari kuchukua mizigo haya yote na kuyaweka chini? Uko tayari kumwamini Mungu na mizigo haya? Uko tayari kuacha kusema Mungu, najaribu kutawala sana kila kitu lakini mimi siwezi. Wewe ni mfalme. Wewe utawale juu ya jambo hili na kukabidhi. Amen. Uko tayari kusamehe leo? Uko tayari kukiri leo? Uko tayari kuingia katika nuru? Uko tayari kuwa kama Mariam na kusema Yesu, kuna mambo mengi sana lakini wewe tu ni muhimu kwangu. Amen. Haleluya. Tufumbe macho yetu. Nataka tumjibu Mungu sio tu kwa kukaa pale kwa moyo wetu, lakini nataka tumjibu Mungu kwa vitendo sasa hivi. Kama wakati tulikuwa tunaabudu, nimeona kama maono ya watu kuja mbele na kufanya hivi kwa mwili wao, kuweka mizigo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa sasa mwaliko wangu, mara nyingi tunapomtii Mungu kwa mwili wetu inafanya iwe ina nguvu zaidi. Amen. Kwa sababu unamwonyesha shetani, unaonyesha kwa watu, unamwonyesha Mungu na malaika kwamba mimi nafanya nini? Naweka mizigo chini. Kwa hiyo wito wangu, mwaliko wangu kwako, kama una mizigo, njoo mbele hapa kwenye madhabahu kwa sekunde moja tu, njoo tu.
Na kama ishara, kama tendo la unabii, fanya hivi, weke mizigo chini. Weke mizigo chini na uache hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki hii ukianza tena kujisikia kwamba kuna mizigo, jikumbushe siku ya leo. Jikumbushe tena ulichokifanya hapa, kwamba hapa ulisema Mungu nakupa jambo hili. Sasa kesho shetani atakuja tena, atajaribu kukurejesha, chukua tena hiyo mizigo, lazima wewe ubebe. Wewe jikumbushe, hapana, hii nimeshampa Mungu, siwezi kuchukua tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba Daniel, oh, Dickson, samahani, Dickson. Daniel ni mapacha mwingine. Dickson, naomba uimbe wimbo tu. Na hatuna haraka, tuna muda nyingi sana. Tutaingia tena katika kuabudu na kusifu. Timu ya kuabudu na kusifu, unaweza kuja baada ya kumaliza hii. Kama una mizigo, kwanza weke chini, halafu njoo, unaweza kuabudu. Tutaimba tu na wewe mjibu Mungu. Kama una mzigo leo, usikae tu, usikae pale, njoo mbele. Njoo mbele hapa kwenye zulia na uweke chini mzigo wako. Amen. Tusimpe shetani nafasi tena kuiba nguvu yetu, kuiba furaha yetu. Tujiandae na hakika Mungu atafanya kubwa sana, na uamsho hautaanza wiki ijayo, itaanza sasa hivi ndani yako. Amen. Kwa fikiria, ruhusu Roho Mtakatifu akuonyeshe kwamba mzigo gani umebeba leo. Labda sio kitu kimoja, labda kuna mengi. Ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe sasa kuhusu kila mzigo ambao unabeba. Halafu njoo mbele, weke chini. Sema hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako. Mimi sibebi tena. Nataka nira yako, nataka mzigo wako tu.